Kuambia mechi ya juzi, kwa nini tumekuja kumsifia Kagoma? Alikuwa ana receive mpira, anatani, anaweka mipira mbele vizuri tu, alikuwa anatani, anaweka, lakini jana kuna watu wawili mbele yake, hauwezi kutembea, unafanyaje? Inabidi uweke mipira pembeni au upige mipira mirefu pembeni. Sasa kama unapiga mipira mirefu tayari jamani, majiant wanafika, wanaokoa, and then wanakuja kukushambulia wewe. Kwa hiyo jana kulikuwa kuna huo ugumu ambao ulikuwa unatokea. Then tukashuhudia kipindi cha pili mwalimu anafanya mabadiliko, tukaona Pipino anaingia uwanjani, then kwenda kutengeneza midfield 3 ni Pipino, Mudathiri na Feitoto. Lakini baadaye tena Pipino akapata majeraha, so akawa ametolewa na mwalimu ikabidi amuingize Sheani Hamisi. Unajua baada ya Sheani kuingia ikabidi mwalimu amtumie Feitoto kama holding midfielder, yeye ndo ashuke chini, then awape uhuru Mudathiri Yahya basi, lakini pia Sheani Hamisi Abdalla. Tuli struggle kweli kweli ku create nafasi jana. Mimi kuna muda nilikuwa natazama nafasi ya goli inatoka wapi, then namuona Shomari Kapombe akiwa ana overlap, anakokota mpira, anatembea muda wote. Nizungumze kwamba hata kama jana tungepata sare, hata kama tusingepata chochote kitu jana, bado Kapombe alikuwa na mechi nzuri sana, kwa sababu pale ambapo jamaa walikuwa wanaonekana kuwa compact, wamefunga njia, Kapombe alikuwa anaonekana kupush timu, anaipeleka timu, anaipeleka timu mbele kuhakikisha kwamba vitu vinatokea mpaka pale ambapo bao lilikuja kupatikana. Of course ni bonge moja la bao na nimependa movement ya Kapombe. Mimi binafsi nikae niseme kwamba Fadlu amempeleka next level Kapombe. Yes, ni mchezaji mkubwa ambaye ana historia kubwa, amefundishwa na makocha wengi, lakini mimi nikimtazama Kapombe namuona ni mchezaji ambaye amekwenda next level. Kwa sababu Kapombe ambaye nimemzoea miaka nenda rudi ni aina ya Kapombe ambaye alikuwa anaukumbatia zaidi mstari wa pembeni, atakimbia mpaka kuja kwenye kibendera cha kona ndo anapiga cross. Lakini Fadlu amemwambia nope, ukifika kwenye zoni ya 15 nataka ufanye underlapping movements, uingie ndani zaidi. Ni aidha utakwenda kwenye box kusubiri mipira ambayo itakuwa inatoka kushoto, au utashuti we mwenyewe, au utapiga V. Ndo movements ambazo anazifanya Kapombe. Na jana unatazama alikuwa anaona mpira upo upande wa kushoto, alichokifanya ni kuingia kwenye box. Amefika kwenye box anafanya nini? Anakaa blind side kwa sababu alikuwepo bwana mdogo Saduni. Kwa hiyo wakati Dinado anapiga cross kwenye box ambayo ilikuwa ni in swing, alichokifanya Saduni ni kumchanganya yule beki namba 5 wa Mauritania. Saduni ni kama alitishia kama anakwenda then akarudi. Kwa hiyo yule defender akakosa balance, mpira ukaenda kumkuta Shomari Kapombe ambaye alikuwa amefanya movements blind side. First touch ndo kila kitu, kwa sababu mpira ameucontrol cool as you like. Pale pale ukiwa njiani amechagua engo, ameweka. The way ambavyo aligenerate power ndo kila kitu kinazungumza, kwa sababu unaweza ukautuliza mpira vizuri then ukalenga ukamlenga golikipa au ukapiga ukapaisha, kwa sababu aligenerate power kubwa sana, you see. Lakini yeye kila kitu kilikuwa on point, first touch ilikuwa brilliant, then amechagua engo vizuri, amegenerate power, boom, kambani. Tanzania 1-0. So brilliant kutoka kwa Shomari Kapombe, performance bora sana. Huwezi kujua kama ni mchezaji ambaye sasa hivi anakwenda 30 plus, muda wote ana energy up and down, anapanda anashuka, anapanda anashuka, then akifika kwenye zone ya 15 anafanya underlapping, anaingia kwenye box. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye jana mimi amenifurahisha sana sana sana, na niwapongeze Watanzania wote.
Nitarudi hapa kwako kuhusiana na Kapombe. Umesema amefanya vizuri na wote tumeona kile ambacho kimetokea kwenye swala zima la upigaji wa cross hapo. Maana nilikuwa naona anafika hadi eneo fulani, lakini cross anazopiga mara nyingi zilikuwa sio zile ambazo zinafika kwenye maeneo husika.
Watu wana defend. Yes, yani unajua jana lazima pia umpongeze mpinzani. Jana tumekutana na timu ina defend. Jana ni testi kweli kweli. So kama cross hazipigwi zinapigwa, lakini jamaa wanashinda mpira wa kwanza na second ball na yenyewe wanaiwin.
Na sio kama kuna muda kwamba unaweza ukawa upo eneo la tufanye mstari wa kwanza wa box la 18. Ungeweza kusogea kidogo kwenye mstari wa pili wa boksi dogo ndio ukapiga cross ikafika kwa usahihi, lakini kwa naona kama kuna muda anafanyika maamuzi ya haraka au maamuzi ya kuchelewa kwenye upigaji wa hizo cross.
Maybe mi binafsi kiukweli pamoja na hivi ambavyo tunazungumza, mi Kapombe nimemwona kwenye mechi nyingi sana na hususan msimu uliopita, sina doubt na upigaji wake wa cross. Ni miongoni mwa hao Ma specialist ambao tuko nao ambao wanaweza kupiga cross za maana zenye macho. Na mara nyingi sana ukitazama cross zake nyingi ni cutbacks. Yani mara nyingi sana huwa anapiga cross ambazo zinarudi nyuma kidogo, zinakuja kukutana na namba 10 au na namba 9 ambaye anakuwa amechelewa kufanya movement kwenda kwenye 6 yard box. Kwa sina doubt. Nachokuwa nacho na doubt kwa siku ya jana ni kwamba tulikuwa tunacheza na timu ambayo inajua nini maana ya kudefend. Kwa kuna muda unaweza ukaona Kapombe amepoteza crosses nyingi, lakini ni kutokana na mpinzani alikuwa ana defend vizuri, wana defend kweli kweli. Ni kama jana walikuwa wamekuja kutafuta sare kwamba kama sisi tusipofunga basi na nyie hamtufungi. Ni kama ambavyo walifanya kwenye mechi ya kwanza dhidi ya Madagascar, kwamba Madagascar kama kama sisi hatuwafungi basi na nyie hamtofunga kwetu. Jamaa wana defend kweli kweli. Kwa hiyo mpinzani pia apongezwe.
Okay, Magunga, hapa Hansi amezungumza vizuri kabisa na ameelezea namna ambavyo kocha Hemed Morocco alikuwa ameingia uwanjani na kulikuwa kuna ugumu kwenye kuwafungua hawa Mauritania. Pengine kocha alitakiwa kufanya kitu gani ambacho kingerahisisha wao kuweza kufunguka au kufikisha mipira kwenye eneo la mwisho ili mambo yaweze kwenda vizuri kabisa.
Yeah, nachoamini mimi unapata kipimo sahihi kutoka kwa mpinzani aliyekuwa bora, na ndipo ambapo unakuwa unajua level ya wachezaji wako ama ubora wa wachezaji wako ni kitu gani ambacho wanaweza wakafanya hasa katika mazingira magumu. Hans amezungumzia namna ambavyo wapinzani walivyokuwa wanazuia. Yes, walikuwa ni watu walioopti kuzuia zaidi nafasi, kwa maana kwenye 4-4-2 ndo ulikuwa ni muundo wao, lakini ni wachezaji ambao walikuwa wanaelewa ni nini wanafanya. Unajua Juma, kabla hujaenda hata kwenye hizi mbinu, ni lazima uhakikishe wachezaji wako wanaelewa namna football inavyofanya kazi. And then jaribu kuambukiza tabia mbalimbali ambazo zitakupa urahisi wa kuambukiza hizo mbinu kufanya kazi ndani ya timu. Stars walikuwa na machaguo mawili. Moja ni kujaribu kutengeneza nafasi kupitia maeneo ya pembeni, lakini njia ya pili walikuwa wametarget kupita katikati ya kiwanja. Ugumu ulikuwepo hasa kupita katikati ya kiwanja, na mwalimu alitarget maeneo ya pembeni. Nafikiri kipindi cha kwanza ni kama nilikuwa sioni ile fluidity, yani ule mnyambuliko, mtiririko wa matukio, kwa maana kwamba wachezaji namna ambavyo wana move kutoka eneo moja kwenda eneo lingine. Ulikuwa unaona wachezaji wengi wanakuwa kwenye nafasi zao zile zile tu kiwanjani. Mfano Stars wakiwa wanajenga mashambulizi unakuta kuna back four pale nyuma, mstari wa watu wanne, viungo watatu, Kagoma pamoja na Mudathir kwenye mstari mmoja ambao sio mnyoofu, and then juu anakuwa Faisal katikati ya mistari, Nado pembeni, Sopu pembeni, Clement Mzize ana drop kuungana na Faisal. Kwa hiyo nafikiri wachezaji walikuwa wana move kwa uharaka kiasi kwamba walihitaji kujaribu kuharibu ule muundo wa kiulinzi wa wapinzani. Lakini kipindi cha pili mwalimu alitaka kuona mnyumbuliko sasa kwa wachezaji, kwamba wachezaji ni lazima tufanye movement. Hakuna namna tutapata space ya kupokea mpira ama hakuna namna tutapata nafasi ya kupokea mpira kwa maeneo yaliyokuwa wazi kama tufanye hizo movement. Na ndio maana kuanzia kipindi cha pili kama sikosei, ulikuwa unaona Stars wamebadilika kimatumizi. Wakianzisha mpira, angalia majukumu ya Kapombe kwenye mchezo wa jana. Haikuwa issue tu ya kuoverlap na kuunderlap au kusogea juu ama kubaki chini. Kuna wakati Kapombe alikuwa anaingia mpaka kwenye midfield. Lengo waliamua kwamba why to target njia za kupita maeneo ya pembezoni mwa uwanja, kwa sababu huko ndiko ambapo Stars wanauwai sana. Na hata ukiangalia goli la jana lilitengenezwa kwa kutokea maeneo ya pembeni. Na mwalimu alichokuwa anahitaji tujaribu kutengeneza faida kwenye hayo maeneo. Mpira ukiwa kulia, atakuwa Shomari Kapombe, atakuwa Sopu, lakini pia na Faisal. Lakini mpira ukiwa kushoto atakuwa Zimbwe, Nado pamoja na Mudathir.
Mudathir.
Nani ana link hizi pande mbili? Ilikuwa ni kazi ya Yusuf Kagoma pamoja na Clement Mzize, kwamba Mzize unaweza ukalink haya maeneo mawili. Ukipokea mpira unaweza ukapiga diagonal pass kwenda upande mwingine and then ukashambulia box kwa uharaka. Lakini kitu kingine ambacho nilikiona, mwalimu alikuwa anajaribu kutengeneza kila namna ili kupata njia za pasi hasa kwenda kwenye maeneo ya pembeni. Na ndio maana nikasema kitendo cha Kapombe kwenda ndani, manake Elmami ambaye alikuwa ni winga wa upande wa kushoto ndiye ambaye alikuwa anamzuia Shomari Kapombe, lazima aingie ndani kumfanyia marking Kapombe. Kwa winga timu pinzani akiingia ndani kwenye midfield anaacha nafasi ama njia ya pasi kwenda maeneo ya pembeni, na mwalimu alikuwa anahitaji ubora wa Nado pamoja na Sopu Hasa kwenye mipambano ya maeneo ya pembeni, kwamba unapokuwa kwenye 1v1 make sure unahakikisha kuna kitu kinatokea. Lakini kitu kingine ambacho nilikiona Jessica, ambacho mwalimu alijaribu kukifanya ndani ya timu, wachezaji fanyeni movement kwa kutumia maumbo, lakini msiathiri muundo wetu kiuchezaji. Na miongoni mwa movement ambazo alikuwa anafanya ni counter movement, mikimbio ya kupishana, kwamba Sopu unavyoshuka chini kupokea mpira, Shomari sogea juu kama ukiwa wide. Nado unaposhuka chini kupokea mpira, basi Zimbwe sogea juu. Kuna muda kipindi kuanzia kipindi cha kwanza mwishoni hivi mambo yalivyokuwa magumu, kwa sababu kiuhalisia ni kwamba Kagoma sio progressor mzuri, yani sio mchezaji ambaye timu inaweza ikawa ipo compacted alafu akaanza kujaribu kupitisha mpira hata kwenye maeneo finyu zaidi. Kwa hiyo Faisal akawa drop muda mwingine mpaka chini, anachukua mpira. Kitendo ambacho Faisal anashuka chini, unamwona Mudathir anasogea juu, na ndipo hapo ambapo anafanya movement za kupishana, lakini hakikisha katika kila eneo tuna mchezaji wetu. Na of course kipindi cha pili mwishoni walifanikiwa, kulikuwa kuna high rotation, tubadilishane nafasi kwa wingi sana, and then tuhakikishe tunashambulia corridors zote kwenye eneo la mpinzani. Ukiangalia tulichokuwa tunakikosa mwanzo hadi mwisho ni ubora wa pasi hasa kwenye eneo la mwisho, na hata ubora wa zile cross kwenye eneo la mwisho. Tulikuwa tunafika kwenye eneo la mpinzani kwa wakati fulani, lakini kwenye lile eneo la mwisho namna ambavyo tunatengeneza nafasi ndio ilikuwa changamoto. Kuna wakati jana Evans alikuwa ananiambia zilipigwa cross mpaka 6, lakini zile cross zote zilikuwa sio targeted cross. Yani sio cross ambayo imetarget kwenda eneo fulani, ni cross ambazo zinatoka kwenye flanks moja kwenye eneo moja kwenda eneo lingine pasipokuwa na mafanikio yoyote.
Ndio. Kwenda nyingine.
Kwa hiyo nafikiri kitu kingine ambacho mwalimu aliona, okay, why tuendelee kupiga cross na hatuna target man kwenye box, ni sasa tunapoteza mipira. Kwa hiyo tujaribu kutengeneza combination kwenye eneo lao, tuwa overload. Mpira ukiwa kwenye upande wa kushoto kuwa na idadi ya kutosha, kulia kuwa na idadi ya kutosha, and then fullback wote wawili wakapewa leseni kwamba mnaweza mkawa mnasogea hadi kwenye eneo la mpinzani. Na kilichotokea ni utashi tu wa Shomari Kapombe. Mchezaji mzuri ni yule ambaye anafanya movement kiwanjani, lakini mchezaji mkubwa ni yule ambaye anafanya movement ili kumuumiza mpinzani. Kwa hiyo angalia ile switch ya mpira ambayo ilifanyika kutoka upande mmoja kwenda upande wa Idi Nado. Nado wakati anautuliza ule mpira, nilipenda kwanza utulivu wake akiwa na mpira, kwa sababu alikuwa anajua ukiangalia vizuri lile goli kwenye box la Mauritania walikuwa walinzi wengi kuliko washambuliaji wetu. Kwa alichokuwa anataka Nado ni kuona Kapombe ashaanza kufanya movement na wachezaji wanawasiliana kwa ishara kwamba anafanya hii movement, so anachohitaji ni pasi ambayo itatoa jawabu kwenye hii movement ambayo anaifanya. Kafanya movement, ni blind side movement nyuma ya mgongo wa mlinzi wa timu pinzani, and then kamzunguka, first touch yake ilimaliza kila kitu. Unajua pale kuna mchezaji mwingine touch ya kwanza ingemuia ugumu kwa sababu ni kwenye pressure, lakini first touch sio issue ya kutuliza mpira, ni issue ya kuandaa tukio linalofuata.
Okay.
Kwa hiyo touch yake ilikuwa katika usahihi mzuri, and then hakuhitaji kufanya mambo mengi kwa sababu kwenye 6 yard box ni issue ya kutapi ni mpira kwa nguvu, mwisho wa siku walete watu kati, sherehe zinaendelea kama hivi.
Chap kwa haraka. Okay, kabla hujazungumza Hans, tubaki hapo kwa Kagoma Ashraf. Mapema kabisa picha linaanza, Kagoma mambo hayakuwa rafiki. Kadi ya njano, alafu baada ya hapo ikawa ni kupoteana. Jana ni katika siku ambazo unasema Kagoma hakuwa na siku nzuri kazini, pia nayo ipo. Ni ile kadi ilimtoa mchezoni, lakini hizi back pass ambazo zinazungumzwa na ambazo pia tulikuwa tunaziona ni kwamba ni yeye tu anaamua kulingana na namna ambavyo sasa kulikuwa kuna ugumu wa kupita kwenda mbele na kutokana na mpinzani jinsi alivyokuwa anacheza ndio ilipelekea hayo yote. Ile kadi ya njano kwanza ilimtoa mchezoni kabisa Kagoma.
Vitu vyote viwili vinaendana, lakini ukishakuwa mchezaji mkubwa na unacheza kwenye mechi kubwa, unapopata kadi hutakiwi kutoka mchezoni, lakini unatakiwa kuelewa kwamba mimi nina kadi ya njano tayari, kwa hiyo natakiwa kuongeza umakini nisije nikaikosti timu. Timu mnapocheza nzeni mkakuta watu wanazuia kwa idadi kubwa ya wachezaji, wewe kama mchezaji kiungo unatakiwa kuwa na ufanisi kidogo kwenye kupiga pasi, kitu ambacho Kagoma hajabarikiwa kwa kiwango hicho kikubwa. Mimi jana niliandika pia baada ya mechi kumalizika, nikawa namuelezea Kagoma kwamba ni kiungo mzuri, lakini ni wale viungo wakabaji wa zamani wale, yani sio modern. Mpira wa sasa hivi unavyotaka unamtaka kiungo namba 6, Unahusika pia kwenye kujenga mashambulizi, kucontrol team kutokea chini, pasi zako, namna ambavyo una scan kabla huja receive mpira, unajua huu mpira anaupeleka wapi. Lakini yuko very aggressive, ndio maana mara nyingi amekuwa akipata hizo kadi, ndio ile design ambayo anacheza. Kwa hiyo kuna kitu cha kuboresha kwa Kagoma. Sio mchezaji mbaya, lakini namna ambavyo hawezi kucheza kwenye pressure, na tushai kuona mara kadhaa ukicheza mechi yoyote ambayo ina pressure kweli kweli na hawakupi nafasi kwenye eneo la kiungo, anapata changamoto sana Kagoma kushaini kwenye hayo mazingira. Na tutarudi hapa, nitamtolea mfano kwenye mechi ya finali zile mbili za akiwa anacheza dhidi ya Berkane. Huoni Kagoma akiwa na mpira nini anafanya? Uwezo wake wa kupiga pasi kwenda mbele, kuprogress timu hawezi, kucontrol tempo ya mchezo hawezi. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiko ndani ya uwezo wake, anaweza akaboresha kwenye hilo eneo. Lakini kwa jana pia kama timu mbele haiendi sawa, wewe ukiwa kama kiungo wa chini hatutarajii kukuona tu tukiwa off ball, unaelewa? Tukiwa na mpira pia tunatarajia kukuona wewe unafanya kitu kutokea kwenye eneo lako. Ndio maana this time unaona watu wanataka magolikipa ambao ni maswipa, magolikipa ambao wanaweza kaanzisha mashambulizi kuanzia nyuma. Tunawahitaji masenta back ambao pia mguuni wako vizuri. Kwa hiyo ukicheza kwenye eneo la kiungo mkabaji namba 6, haina maana tu kwamba unatakiwa kuwa unakaba sana au unacheza sana rafu, unanielewa? Unatakiwa uwe hivyo, lakini pia tukiwa na mpira tunataka kuona kitu kutoka kwako, creativity kutoka kwako. Makocha wengi wa kisasa wanatamani viungo wa namna hiyo, na ndio maana Haska anataka kuongea au?
Na wewe malizia.
Nimeona kwa nataka.
Malizia taongea.
Na ndio maana kuna siku hapa nilizungumza kitu hapa wakati usajili unaendelea. Watu wengi hawakunielewa, lakini nadhani kadri siku zinavyoenda wanavyozidi kumwangalia Kagoma wanaelewa kwa nini mimi nilizungumza vile, kwamba msimu uliopita nimeangalia viungo wengi sana, na ndio maana pia uliona kwenye eneo la kiungo hata juzi tulikuwa tunaongea na Ahmed Ally akasema hatuwezi kuwa na viungo ambao wako more aggressive tu muda wote kwenye eneo la kiungo chini, tunahitaji kuwa na kiungo ambaye pia ana huo uwezo wa kukaa na mali na kuprogress mpira kuanzia kwenye eneo la kiungo. Kwa hiyo kwa Kagoma ni aina yake ya uchezaji, yaani kupata hizi njano ni kitu cha kawaida kwake.
Mimi binafsi namuelewa Ashraf, lakini nitamkatalia sehemu moja anaposema Kagoma ni kiungo wa zamani, wa kizamani. Hapana, ni kiungo wa kisasa.
Ni kiungo wa kisasa.
Sema kuna sehemu inabidi aboreshe. Kagoma ni Kagoma. Kagoma sio Debora Fernandes, Kagoma sio Aucho, Kagoma ni Kagoma. You see?